Umesikia mbiu, Yesu okoa.
Kisha nikaona malaika wa kwanza mwenye Injili ya milele akionya na kusema, enyi watu wa kabila, lugha na jamaa, mcheni Mungu na kumtukuza. Kisha nikaona malaika wa kwanza mwenye Injili ya milele akionya na kusema, enyi watu wa kabila, lugha na jamaa, mcheni Mungu na kumtukuza. Umeanguka, anguka Babeli, mji ule ulio mkubwa,
Mataifa yote,
mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake. Wanadamu, epukeni mnyama na sanamu yake.
epuke chapa
Oh, ndiyo mafundisho yake ya uongo. Mcheni Mungu na kumtukuza. Umeanguka, anguka Babeli, mji ule ulio mkubwa,
mataifa yote,
mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake. Wanadamu, epukeni mnyama na sanamu yake.
epuke chapa yake,
Ndiyo mafundisho yake ya uongo. Mcheni Mungu na kumtukuza. Ole kwa watakaopokea chapa ya mnyama na sanamu yake na kuabudu Jumapili kama Sabato bandia. Ni agizo la wanadamu, ndiyo mamlaka ya mnyama. Ole kwa watakaopokea chapa ya mnyama na sanamu yake na kuabudu Jumapili kama Sabato bandia. Ni agizo la wanadamu, ndiyo mamlaka ya mnyama. Umeanguka, anguka Babeli, mji ule ulio mkubwa,
uliowanywesha mataifa yote,
mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake. Wanadamu, epukeni mnyama na sanamu yake.
epuke chapa yake,
Ndiyo mafundisho yake ya uongo. Wanadamu, epukeni mnyama na sanamu yake.
epuke chapa yake,
Ndiyo mafundisho yake ya uongo. Mcheni Mungu na kumtukuza. Ujumbe wa onyo malaika watatu, ole ole kwa yeyote akimwabudu huyo mnyama na sanamu na kumsujudia, hukumu yake inakuja. Mcheni Mungu na kumtukuza. Ujumbe wa onyo malaika watatu, ole ole kwa yeyote akimwabudu huyo mnyama na sanamu na kumsujudia, Hukumu yake inakuja. Mcheni Mungu na kumtukuza. Umeanguka anguka Babeli, mji ule ulio mkubwa,
Uliowanywesha mataifa yote.
mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake. Sasa wanadamu, epukeni mnyama na sanamu yake.
Pokea chapa yake.
Ndiyo mafundisho yake ya uongo. Mcheni Mungu na kumtukuza. Umeanguka anguka Babeli, mji ule ulio mkubwa,
Uliowanywesha mataifa yote.
mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake. Sasa wanadamu, epukeni mnyama na sanamu yake.
Pokea chapa yake.
Ndiyo mafundisho yake ya uongo. Mcheni Mungu na kumtukuza. Mcheni Mungu, mcheni Mungu na kumtukuza. Mcheni Mungu na kumtukuza. Mcheni Mungu na kumtukuza. Mcheni Mungu na kumtukuza.
Leo tunaingia darasa la Filipo. Darasa la Filipo. Na darasa la Filipo tumelianza kwa vitendo sasa hivi hapa. Haleluya. Tumelianza kwa vitendo darasa la Filipo. Filipo ndivyo alivyokuwa hivi. Kwanza kwenye kitabu cha Yohana sura ya kwanza, kama unaandika kichwa ni darasa la Filipo. Kwa hiyo andika darasa la Filipo. Tumeshaanza darasa tayari. Yohana sura ya kwanza fungu la 43 anasema, siku ya pili yake alitaka kuondoka kwenda Galilaya, naye akamuona Filipo. Yesu akamwambia, nifuate. Yesu anapomuona mtu anayemfaa yeyote katika kazi yake, anamwambia nifuate. Kuna kitu natamani muweze kukipata hapa kabla tujaenda mbali. Wote mnaosikiliza, kitakusaidia wewe ambaye umeingia kwenye kanisa, umebatizwa hivi karibuni, unaelekea kubatizwa, upo ndani ya Ukristo. Sikiliza vizuri. Yesu amewaambia wanafunzi wote, akina Filipo, akina Petro, akina Andrea, kauli yake ilikuwa nifuate. Haleluya. Kauli yake inasemaje? Lakini cha ajabu ni hiki. Leo Wakristo wa leo, baadhi yao, huenda wewe sio mmoja wao, badala ya kumfuata Yesu wanafuata watu. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa au umeelewa. Wao wanafuata watu. Wakati Yesu hajawahi kutuambia tufuate mtu, alisema tumfuate yeye. Haleluya. Ukielewa ya kwamba kanisa la Kristo si kanisa la mtu, ni kanisa lake, hakuna mtu atakaye kukwaza. Haleluya. Tunasema mimi naacha kanisa. Kwa nini unaacha kanisa? Mzee wa kanisa amenikwaza. Kwani ndio mwenye kanisa? Kaangalie Biblia vizuri. Sasa mimi naacha kanisa. Kwa nini? Mchungaji amenikwaza. Kwani mchungaji ndio mwenye kanisa? Kwani mchungaji yeye ametoa damu yake kwa ajili yako wewe? Biblia inasema hili ni kanisa lake Mungu, amelinunua kwa damu yake mwenyewe. Ndiyo sababu hata hapa tunapohubiri hatunukuu maneno yetu, tunanukuu maneno ya Yesu. Kwamba kesho mchungaji Mbaga akiamua kuacha Ukristo, usiache Ukristo maana hukumfuata mchungaji Mbaga, ulimfuata Yesu. Yeye kama ameamua kuacha Ukristo ni yeye aache, lakini wewe baki na Yesu Kristo. Anamwambia Petro nifuate, akamwambia Andrea nifuate, anamwambia na Filipo nifuate. Sasa sikia jambo la msingi kwanza. Filipo alikuwa na tabia ya kuchunguza ujio wa Masihi. Ndicho kitu ambacho nimegundua hiki. Mna habari kitabu cha Ufunuo mahala fulani kinasema heri asomaye na heri asikiaye.
Watu wawili wamebarikiwa, anayesoma na anayesikia. Karibia wanafunzi wote hawa wana sifa zinazofanana. Wote walikuwa wanapenda kusoma, kujua ujio wa Masihi. 45 kitabu cha Yohana 1. Filipo akamwona Nathanieli akamwambia, tumemuona yeye aliandikwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti. Haleluya. Sikia, Nathanaeli akamwambia, tumemuona yeye aliyeandikwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti. Nathanieli ndiye anayemwambia Filipo. Filipo anaitwa. Anasema ni nani? Anasema ni Yesu, tumemuona. Kwa nini aseme tumemuona? Ni kwa sababu wote wawili walikuwa wanachunguza, wanasoma kwa pamoja Torati. Sasa sikiliza. Filipo akamfuata Yesu. Rafiki yangu unayenisikiliza, kama kuna safari tamu katika maisha ni kusafiri na Yesu. Haleluya. Kwa sababu kwa Yesu utajifunza. Yesu ni mwalimu mzuri sana. Yesu ana tabia ya kuwabeba wanafunzi wa aina zote. Yaani anaelewa haraka. Unajua kuna wanafunzi wa aina nyingi sana. Kuna wanafunzi ambao ni slow learner. Yaani wakati sisi tunatumia mtandao wa 4G, wao wako kwenye 2G. Yesu anawapenda hata hao na anawabeba. Haleluya. Hujanielewa. Umewahi kuona mtu ambaye mnaongea kitu cha kuchekesha sasa hivi? Nyie mmecheka mmemaliza, yeye anacheka baadaye. Yaani nimeshamaliza ndio anacheka. Kwa bwana vipi? Anasema si hiki mlichokisema mlishavuka zamani. Yaani ubongo wake una processor ndogo. Lakini Yesu anasema hata wa processor ndogo namtaka. Haleluya. Sisi ndio tunaobaguana hapa duniani. Unasema huyu bwana anachelewa kuelewa. Yesu anasema hata huyo na yeye namtaka pia. Kule kwenye milima ya Upare kuna mtoto mmoja alikuwa anaitwa Mshitu. Sasa Senguo yuko wapi? Ah, uko hapa eh. Sawa sawa kabisa. Anaitwa Mshitu. Mshitu alikuwa na tabu na hisabati, inamsumbua kabisa. Kwa hiyo mwalimu akaamua atumie njia ya maelezo ya ziada. Akamwambia Mshitu, 3 5 toa 3 ngapi? Mshitu akagoma, haelewi. Mwalimu akarudia tena, 5 toa 3 inabaki ngapi? Haelewi. Akamwambia basi ngoja nikueleweshe. Ukiwa na maandazi 5 Mshitu, ukatoa maandazi 3, unabaki na mangapi? Akagoma. Hasemi. Mshitu, hata hiyo nayo huelewi. Anasema mwalimu, tatizo ni wewe. Hujanieleza kwenye hilo tukio kuna chai ama hakuna. Ukinieleza kwamba chai ipo nitakujibu, maana huenda ikabaki zero. Unajua, nikimtazama Yesu alikuwa anapenda kuwafundisha watu katika staili ambayo wanaelewa wao. Haleluya. Ndio maana unakuta Yesu anasema mpanzi alienda kupanda, kwa sababu anaongea na watu wanaofanya kazi ya ukulima. Yesu anapokuja kuongea na wafugaji anawaambia kwamba mwana kondoo wa Mungu. Mtu alikuwa na kondoo 100, mnakumbuka hiyo story eh? Akapotea mmoja. Anapoongea na wavuvi anawaambia kwamba nitawafanya wavuvi wa. Unaona jinsi anavyo kila mmoja anaongea katika lugha yake. Sasa sikia, ili kumfundisha Filipo, nimegundua kwamba Filipo ni mtu ambaye anapenda kuangalia mambo kwa kina. Yaani anaogopa kukosea, kwa hiyo yuko makini sana. Ni watu ambao wanafanya kitu kiita siku hizi upembuzi yakinifu, wanapenda kupembua mambo. Samani kidogo nikitumia huu msemo huenda nikakukwaza, lakini utanielewa mbele ya safari. Hivi umewahi kugundua kwamba wasomi wengi sio matajiri? Naongea na watu au na binadamu? Umewahi kugundua kwamba watu waliosoma sana wengi sio matajiri? Nenda kachunguze. Wewe unamsema mtu kama Bill Gates. Bill Gates alikuwa na aina ya ugonjwa ambao tunaita autism. Ulikuwa unaanza wakati akiwa mdogo, ambao mtoto anakuwa haelewi vitu kwa haraka, mtoto anakuwa mkorofi. Anaweza akawa mtoto wako, mtoto mwenye autism, utamkuta kwamba yeye hapendi kuongea na anaongea kwa kujiiba. Anaweza akaita mama mara moja na mkimwangalia haongei tena.
Lakini yuko busy na shughuli zake, anaweza akaponda madirisha, anaweza akavuruga vitu. Ni aina ya ugonjwa unaitwa autism ambao unaweza ukampata mtoto. Sasa kama hujui, unafikiria tu uchawi, unaweza ukafikiria kwamba amelogwa, lakini ni aina fulani ya ugonjwa. Na huku Afrika mara nyingi mtoto akiwa hivi tunakata tamaa na yeye kabisa. Tunasema huenda hata jua, hata soma, lakini watoto wenye autism wanaelimishwa na mpaka wanakuwa ma CEO wakubwa. Tunamuona kama Bill Gates, mtu mkubwa sana ambaye alikuwa na minor autism kidogo ilikuwa inaanza kwake. Hata kama ni slow learner, Bwana anaweza kumtengeneza akafaa kwenye jamii. Haleluya. Haleluya. Sasa ni kwa nini wasomi wengi sio matajiri? Wanapenda upembuzi yakinifu. Darasa la 7 hapembui vitu. Yeye anasonga mbele. Anakuambia bwana, si ni biashara, twende. Tutauza dagaa. Anakwenda hivyo mpaka unashangaa anatajirika. Msomi debit na credit. Akwambia hapa tupige tuone kuna cost za kodi. Siko sawa eh? Expenses. Darasa la 7 kwa expenses za nini? Mimi sijui. Ninachojua ni upate nyanya Biharamulo niletee hapa niuze, habari imeisha. Sasa Filipo nimegundua alikuwa ni mtu ambaye anapenda kuanalyze vitu sana sana. Ndivyo alivyokuwa yeye. Nisikilize kidogo. Kama we sio risk taker, kama sio mtu ambaye unapenda kuchukua risk, yani huogopi kuharibikiwa na kitu, huwezi kufanikiwa kwenye maisha. Nairudia tena hii. Watu wote waoga ambao hawataki kujaribu vitu hawafanikiwi. Yaani mafanikio yanataka mtu ambaye anasema liwalo na liwe, najaribu. Ndivyo ilivyo. Tulikuwa tunaongea na wachungaji hapo, mpaka Pastor Shigela sasa amebuni jina. Hawa dagaa wa Kigoma na waita, asema ni dagaa wa Chicago. Kwa sababu wakati nimeenda kule mwaka jana kufanya uamsho mahala fulani, vyakula vya kule vilinishinda, lakini ndio nikawa napewa hivyo hivyo napewa. Sasa siku moja nikapelekwa kwenye familia moja ya watu kutoka Burundi, lakini waliishi hapa kwenu hapa, huu mkoa huu, wako kule. Akasema mchungaji tutembelee kidogo. Nikamnongoneza mwenyeji wangu nikamwambia, umeniambia naenda kwa watu ambao wameishi Kigoma eh. Nikamwambia ninatamani, yani leo roho yangu inatamani ugali na dagaa wa Kigoma. Akasema usiseme sana, utawakuta huko. Nikamwambia huku wapo? Wapo. Tukafika ile familia nikakuta wameandaa ugali na dagaa wa Kigoma na nyanya chungu. Unajua usipoangalia unaweza ukajikuta unasoma mafungu faster. Yaani ile ambayo mahubiri unafupisha. Kama ulipanga mafungu 9 unasoma 3. Alafu maombi marefu mtu wa Jordan sio ukatuvusha. Sasa nikashangilia kabisa. Sasa wakati tunakula baadaye nikamuuliza, nikamwambia yule mama, hivi tunavitoa wapi? Akanambia mchungaji, hapa kuna watu kutoka Afrika wengi. Na unaowaona wengi hapa tumepitia Kigoma. Sasa kuna soko limeanzishwa hapa la Afrika. Kwenye hilo soko kuna mpaka dagaa wa Kigoma na migebuka iko hapo. Nyanya chungu ziko hapo. Sikiliza nikwambie. Kuna saa inafika inabidi uteki risk. Nikauliza zimekuja kujaje? Akasema kuna mtu alijaribu biashara na sasa hivi anauza Marekani dagaa wa Kigoma. Wewe upo Kigoma hapa, nikwambia Mawese ni dili mahali fulani. Unasema je akiharibika? Na mimi nakwambia je ukiuza? Mungu atusaidie sana. Filipo aliitwa kwa staili hii. Yohana 6:5. Hivi walikupa microphone? Hebu wakupe ikae karibu karibu hapa, maana kuna baadhi ya mafungu natamani unisomee. Yohana 6 fungu la 5. Uone jinsi Filipo anaingizwa kwenye darasa. Wito wake unakomazwa. Darasa linaanza. Umepata?
Yohana 6 fungu la 5 anasema, basi Yesu alipoinua macho yake
Yesu alipoinua macho yake,
akaona mkutano mkuu wanakuja kwake.
akaona watu wachache.
Alimwambia Filipo,
Mkutano? Kumbe tuko pamoja. Endelea sasa bwana, tuko sawa sasa.
akamwambia Filipo, tununue wapi mikate ili hawa wapate kula?
Akamwambiaje?
Na hilo alilinena ili kumjaribu, kwa maana alijua mwenyewe atakalolitenda.
Naomba uniangalie. Funga Biblia yako, sikiliza. Eti Yesu yuko mahali ametulia, anaona kutano kubwa linakuja. Watu wengi. Nilitarajia Yesu angeongea na Petro, Yesu angeongea na kina Andrea, Yesu angeongea na wengine wote, lakini anamuendea Filipo direct. Ukikuta mwalimu anakuuliza swali, anahitaji kukuelewesha. Haleluya. Haleluya. Ukiona mwalimu anasema, "Hey, wewe jibu." Sio kwamba hakupendi. Anahitaji wewe uelewe. Biblia inasema akamwendea Filipo akamwambia, "Filipo njoo." Filipo akaja sasa. Unaona watu wote hao? Sema ndio mwalimu. Tutanunua wapi chakula tuweze kuwapa? Sikia majibu ya Filipo. Endelea ndugu yangu hapo. Hebu soma hapo inayofuata hapo. Maiki yako isikae mbali. Sikiliza fungu linalofuata usikie majibu ya Filipo. Lakini fungu lile la ngapi lile? La 6 anasema, na hilo alilinena ili kumjaribu, kwa maana alijua mwenyewe atakalo tenda. Sikia majibu sasa ya Filipo, Fungu la 7.
7 anasema, yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu.
Ndio. Alo. Mawese yako huku kabisa. Yaani maeneo yenye mawese alafu macho yasione. Siwezi kuelewa kabisa. Basi wakati anapotafuta tafuta hapo, ngoja niwaambie kuhusu mawese.
5:6 5:7 anasema, yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa
Sawa, twende. Ndio. Ndio. Haya basi kidogo. 6. 6. Jamani, msile alizeti mkiwa Kigoma, tafadhali sana. Waachieni wengine huko.
Basi 7 anasema, Filipo akamjibu, mikate ya dinari 200 haiwatoshi.
Ndio. Mikate ya dinari 100 ngapi?
200 haiwatoshi.
Haiwatoshi.
Kila mmoja apate kidogo tu.
Hey. Sasa sikiliza hapa. Kiswahili cha kisasa. Kiswahili cha kisasa kinasema, Filipo akamjibu, mikate ya fedha dinari 200 haiwatoshi watu hawa, hata kama kila mmoja atapata kipande kidogo kidogo tu. Si unaielewa zaidi hiyo eh? Ndio maana Kiswahili cha kisasa mimi ndio nakipenda sana siku hizi. Yaani kana kwamba anamwambia hivi, Yesu, kweli Yesu unasema tuwalishe hao watu we? Mfuko wetu si tunauelewa, mbebaji ni Yuda Iskarioti. Ndiye mbeba pochi. Yesu, si unajua kabisa kwamba Yuda hata mkipata sadaka ya ziada huwa anakata. Kwa hiyo huenda labda kuna mahali tulipata hela, lakini kwa Yuda zikipitia kwenye mkono wa Yuda zinapungua. Lakini Yesu, kwa umati ulivyo mkubwa, hata kama tuna dinari 200 tuseme tuwapatie kipande kidogo kidogo, haitoshi. Hai. Kwa nini? Unajua dinari 200 ni mshahara wa mwaka mzima wa mtu mmoja. Watu wa analysis wameanza sasa, kina Filipo wanaanza kuanalyze. Asema huu umati mkubwa kiasi hiki, tukiwa na hata dinari 200 ambao ni mshahara wa mtu wa mwaka mzima, Yesu haiwezi kutosha hata kipande kipande. Kwa lugha nyingine, Yesu achana na hii habari ya kuwalisha watu, maana haiwezekani kabisa. Mmewahi kuwa kwenye baraza la kanisa ambapo mnaongea mipango mikubwa ya kazi ya Mungu mpaka mtu anasema hatuwezi. Hatuwezi. Hii mnavyosema hii haiwezekani. Haiwezekani kabisa. Nitazame hivi, uniache hivi hivi. Nimemuona huyu Yesu akifanya yasiyowezekana kiuchumi kwa macho yangu hivi. Nikikwambia habari zake ninamjua. Sikupi story, ninakuambia kitu ambacho nimekiona kwenye maisha yangu mimi binafsi. Huyu Yesu ukimruhusu anaweza kuingilia kati uchumi wako. Biblia inasema Yesu alisema hivyo akijua kabisa atafanya nini. Huku anasema akimjaribu. Sasa sikiliza lugha hizi mbili.
Sikiliza hii, huenda itakusaidia zaidi. Kuna Biblia moja pia naipenda. Katika Biblia za Kiingereza ziko nyingi, kuna tafsiri nyingi. Ila mimi napenda tafsiri mbili kuu ambazo ni rafiki zangu hizi tafsiri mbili. Sina maana ndio bora kuliko zote, usinukuu vibaya. Inategemea tafsiri unayoelewa zaidi. Tafsiri ya kwanza katika Kiingereza ambayo naipenda sana inaitwa Good News. Hiyo ninaipenda na kuwa nayo kila mahali. Tafsiri ya pili inaitwa Amplified Bible. Ile naipenda kwa sababu kila neno inafafanua na kuweka kwenye bracket neno la Kiyunani kwa ziada yake ili ulielewe vizuri. Hasa hapa na nukuu Good News kwenye fungu la 6. Anasema, he said this to test Philip. Hiyo ndo naitaka. Biblia ya Kiswahili imesema alifanya hivi kumjaribu Filipo. Good News inasema he said this to test Philip. Sasa neno la Kiswahili kujaribu, test na kutempt, yote ni kujaribu. Ndio shida yake hiyo Kiswahili chetu tu. Yaani akisema kwamba shetani alitempt, Kiswahili kinasema alijaribu. Anaposema alitest, Kiswahili kinasema alijaribu. Lakini kiukweli Mungu hawezi kutempt. Mungu anatest. Haleluya. Haleluya. Mungu anatest. Test maana yake ni nini? Tempt ambayo ni jaribu, lengo lake ni kukuangusha. Test ambayo huenda tuite jaribio, lengo lake ni kukuimarisha. Haleluya. Niangalie hapa kidogo ninachofanya. Nikifanya hivi, hivi. Umeona ninapofanya hivi? Umeona ninachokifanya hapa? Hapa si tempt na test. Na kama kuna mtu yuko hapo, huenda ni tumealika mhubiri fulani hivi anaogopa ogopa kibweta chetu yuko hapo. Anambia Pastor Mbaga, mimi naogopa hapo juu hicho kibweta jinsi kilivyo. Namfanyia hivi. Nikimfanyia hivi manake na test, namwambia kiko imara, njoo usiogope. Haleluya. Biblia inasema Yesu alimuuliza Filipo kwa kumtest, kwa kumuonyesha, kwa kumuimarisha. Lengo lake anataka kumwambia mahesabu ya kwenu na mahesabu yangu havipelekani. Haleluya. Haleluya. Ni mahesabu mawili tofauti kabisa. Kwenye kitabu cha Yeremia 29, hii andika nitakusomea kwa haraka. Yeremia 29 fungu la 11 anasema, maana nayajua mawazo ninayo wawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Haleluya. Hebu nisikilize hapa rafiki yangu uliyeko hapa na yule ambaye yuko kule mbali, naomba usikie hili. Kuna vitu Mungu ameviruhusu kwenye maisha yetu. Sio kwamba anatuchukia, ila Mungu anahitaji kutuimarisha zaidi. Kuna mambo umeyapitia wewe mpaka ulijiuliza, hivi Mungu alikuwa wapi? Nataka nikwambie, alikuwepo, alijua kabla hayajatokea, lakini ameyaachilia ili akufundishe wewe. Haleluya. Unajua hapa tulipo wengi unaweza ukajiona kama uko vizuri kiroho, lakini testi ikija ndipo unajua madhaifu ulionayo ambayo ulikuwa huyajui. Na ukianza kuyajua ndipo unaenda kupiga magoti sasa na kusema, Mungu nisaidie. Nisikilize. Kabla ya hizi test tunazosema hizi, kila mtu ni Mkristo safi. Lakini ikija ndipo unaweza kutambua kumbe nilidhani niko sawa sawa, lakini kumbe nina shida. Kuna habari ambayo nimeisema sana kwa wale ambao mnanifuatilia, nimeisema na kuirudia na kuirudia na kuirudia tena. Mimi nilianza kazi ya uinjilisti kule Mvomero, nilienda kuanzisha kazi. Wakati huo tukahubiri, nikapata muumini mmoja ambaye hata hakusali pale tulipo, maana alikuwa anakaa milimani. Akarudi nyumbani kwao na alipotea kwa muda, sikumuona tena. Lakini kumbe neno la Bwana lilikuwa ndani yake. Tulikuwa tunasali chini ya mti wakati huo. Kanisa ambalo halina hata jengo, wanasali chini ya mti. Hata ukiwaambia watu njoni tusali, wasema mnasalia wapi? Chini ya mti. Wanasema hatuji hapo. Siku moja nimekaa nje napunga upepo, ilikuwa ni siku ya soko. Watu wanatoka milimani wanashusha ndizi, wanaleta nini. Kakaja katoto kadogo hii. Kale katoto kamebeba karatasi. Ile karatasi kuipokea imeandikwa kwa penseli. Ni yule muumini ambaye mmoja ambaye nilimpoteza na sikujua ameenda wapi, lakini tulikutana mahali sokoni, akasikia injili ikamgusa, nikampa vijizuu, akaendelea kuvisoma, akampokea Yesu kule alipo. Sasa siwezi kusahau tukio hili. Karatasi inasema, mwinjilisti ukiweza kuja njoo haraka sana kabla sijafa. Nina hali mbaya, nahitaji mje, uje uniombe. Nakumbuka nikatafuta mzee mmoja kati ya wazee wa kanisa wa jirani ambao walikuwa ndio wananiangalia pale, tukafunga safari tukaenda kule milimani. Kufika nyumba zile za kienyeji mnazifahamu, tukaambiwa nyumba ndio ile pale. Tukaingia mle ndani. Kitanda ambacho naonyeshwa kina mgonjwa, ukitazama ni kama vile ni ka blanketi kamekunjwa tu jinsi alivyokonda. Ndio unasikia tu sauti mtu anasema, ni mimi, niko hapa, ni mimi. Kuangalia ni yeye, sura imepotea. Akanambia, mwinjilisti, niko hapa ninaumwa na hali yangu ni mbaya kama unavyoniona. Wameniambia niende kwa mganga lakini nimegoma. Nimesema bora nife kwa Yesu kuliko kufia kwa waganga. Haleluya. Haleluya. Nikamwambia kwani una shida gani? Anasema wamepima kila kitu, ugonjwa hauonekani, lakini joto linapanda, sina hamu ya kula, ninakonda hivi unavyoniona. Ehe, wamesemaje? Sema wanadai ni mizimu imekasirika. Ambia sawa sawa. Dakika za kuhesabu, anakuja mjomba wake, maana huyu ni mtoto wa dada mtu, ametoka shamba na panga lake mkononi. Kufika pale tu akuta wageni, akauliza, jamani karibuni. Sema hawa wageni wamefika, hawa ni Wasabato. Sema Mbaga ni nani hapa? Na panga limeshikwa. Unaweza ukasema mzee Simo. Nakumbuka mzee wa kanisa aliwahi kunitambulisha haraka sana ili tofautiane kati ya Mbaga na yeye. Akasema ndio huyu hapa. Akanambia ni wewe? Akamwambia ndio. Akasema wewe ndio mharibu huyu kabisa. Nikamwambia kwa kosa gani mzee wangu? Anasema amegoma kwenda kwa wataalamu, na hii ni mizimu imekasirika hapa. Na anasema wewe ndio ulimfundisha. Ikabidi yule dada aniokoe haraka sana, akajibu pale pale akasema hapana, alinisomea Biblia. Ili ugomvi uende kwa Biblia sasa. Mzee akaenda kwenye shughuli zake, sijui alienda kunoa panga, mimi sielewi. Lakini huku tunaendelea na maombi ya kimoyomoyo. Sijawahi kuona mtu jasiri kiimani kama yule dada. Maana wakati tunajadiliana pale kidogo, mzee huyu ambaye niko naye akanivuta kwenda nje. Zile nyumba za vijijini unajua, mnaweza mkawa hapa nyuma hapa, lakini aliyeko kule anawasikia mnachokiongea kwa sababu si mnazielewa jinsi zilivyo. Kwa mzee amenivuta pembeni akaniambia, Mbaga njoo nikwambie. Nikamwambia sawa. Ananiambia wewe ni bwana mdogo sana. Yule mzee nilienda naye sasa ananikemea sasa. Wewe ni bwana mdogo sana. Nikamwambia ni kweli mzee. Sasa huyu anakusikiliza sana. Nakupa ushauri. Mimi ni mtu mzima, nimeona mengi. Nikamwambia haya. Mshauri akubali aende wakamfanyie wanachomfanyia, apone, atarudi kanisani. Kwani kuna shida gani? Sikujibu neno. Lakini kumbe anatusikia. Tunarudi ndani kana kwamba ninaenda kumshauri, lakini nimemezea moyoni. Kakaongea kale kabinti kwa sauti ya chini kabisa. Kanasema, nimesikia mlichokuwa mnaongea. Naomba tu mniombee, kama nikufa nifanye nini? Nife. Ila mpango wa kwenda huko si. Nakumbuka nikamshika mkono wa moto. Niliomba ombi fupi. Na nyinyi mnitazame hivi, nisikilizeni ndugu zangu. Maombi hayajibiwi kwa sababu ya urefu wake. Maombi hayajibiwi kwa sababu ya Kiswahili au Kiha, kwamba hapo nimekosea msamiati. Mungu anasoma nini? Kama kuna siku niliomba ombi fupi ni siku hiyo. Na usiniulize, je, ni uoga wa panga au ni mazingira? Mimi sielewi. Ila ninachokumbuka niliomba ombi fupi. Siwezi kumbuka maneno yote maana ni muda mrefu sana. Lakini nimwambia tu Mungu, huyu mtu amekutegemea sana, ninakusihi umponye. Matamanio ya moyo umponye.
Kama unachagua vinginevyo, wewe unajua. Habari ikaisha. Tunatoka nje, hasira za mjomba zimepoa, sio yule tena. Awamu hii tunakaribishwa uji. Ambia kaeni hapo mnywe uji. Tukakaa chini ya mti. Tukaletewa uji pale. Kale katoto ambao kameleta barua kako pembeni pale. Siwezi kusahau, hata uji sijagusa. Kanakuja tena kale katoto. Kanasema, dada anawaita huko ndani. Tukawahi. Anasema nasikia hamu ya kunywa uji. Niambie kwa haraka, unatafuta tena walete uji mwingine? Ule ule ulioko. Akanywa. Kunywa uji kwa bidii pale. Mzee wangu ananong'oneza hapa, ananiambia, nikwambie kitu Ukiona mgonjwa mahututi anakula sana. Nyie ndio mmemalizia wenyewe, mimi sijasema. Baadaye kidogo anasema ninyanyueni niende kujisaidia. Sasa unajua ule woga wa hali yake jinsi ilivyo, nikawa namwambia au mtu akushike mkono asema anajisikia na nguvu, ngoja niende mwenyewe. Akaenda kule akarudi. Nilivyoona hilo tukio nikamwambia mzee tuondoke. Tuondoke maana muujiza umetendeka. Wazee wa kanisa, kama mnasoma kitabu chenu cha mwongozo wa wazee, kuna kipengele pale cha huduma ya kupaka mafuta mgonjwa. Kiko pale. Kile kipengele kinasema ile huduma ikifanyika ondokeni. Maana mnaweza mkabaki hapo mashaka yakaanza kujitokeza tena. Nakwambia tumeshuka ile milima kama watu waliogombana, hatuongei. Hujanielewa. Umewahi kuona watu wanaongea kwa ishara barabara nzima? Yaani huyu amenuna na hujui amemnunia mwenzake nini. Tunashuka tu. Kufika kwangu pale mzee akaniaga akaondoka zake. Kama vile Mungu amesema nitakufundisha somo, hutalisahau. Ndio maana mpaka leo nalisimulia. Baada ya pale mimi nikaenda kusoma Bugema. Sikujua huku nyuma kilichoendelea hadi niko mwaka wa pili kama sijakosea. Mwaka wa pili. Mwaka wa pili niko Morogoro, nilikuwa na tabia moja ya kununua samaki wanaitwa nguruka. Nimwambia mchungaji au nimewala sana nikiwa chuoni. Nilikuwa nanunua wengi, naenda nao Uganda. Sasa nimeenda kununua hapo, napangiwa pangiwa kidogo, nasikia mtu ananiita. Mwinjilisti. Kugeuka hivi, simfahamu vizuri. Njoo. Alafu anamwambia yule, mpangie samaki nitalipa. Kumwangalia ni mtu ana kigenge chake hapo anauza. Huyu ananilipia na nifahamu. Kusogea karibu anacheka. Na mimi nashangaa huyu nani ambaye anacheka? Mwisho ananiambia najua umenisahau ila ngoja nikukumbushe. Niambia sawa. Kumbuka milimani uji. Alivyosema vile akili ka connect. Ni wewe. Anasema tangu siku ile nilipona. Na niko hapa sasa hivi na biashara yangu Morogoro mjini hapa. Haleluya. Sikiliza nikwambie, ukipitia changamoto yoyote usikimbilie kumlaumu Mungu. Hujui atafanya nini katika hilo. Haleluya. Haleluya. Unajua hapa naongea na mama ambaye mtoto wako umejaribu kila namna ili aweze kurudi katika mstari uliomlea, lakini imeshindikana. Makosa sio ya kwako mama yangu, nisikilize, huna makosa katika hili. Ulifanya sehemu yako kumwelimisha imani ya Kikristo. Ni sehemu yako ulifanya, yatosha. Bwana ameruhusu jaribio hili lije kwako, anajua atakachokifanya. Haleluya. Haleluya. Mimi sielewi unapitia nini, lakini kumbuka anasema hivi, ninajua mawazo ambayo ninawaza juu yenu. Anasema ni mema wala sio mabaya. Kwa nini aseme ni mema? Ni kwa sababu kuna saa unayapitia mambo mpaka unajiuliza, hivi ananiona? Huwezi kunielewa hadi binti upate mchumba na umemtambulisha nyumbani, alafu hatokezi siku ya utambulisho. Nipungie mkono kama unaanza kunielewa.
Ushawaambia wazazi kabisa kabisa, yupo anaitwa John kabisa. Mpaka wameongea na mama kwenye simu na baba. Wameongea vizuri kabisa. Anakuja lini? Tarehe fulani. Na chakula mnapika. Mmeshaandaa chakula kabisa, subiria John aje. Piga simu, unasikia tu mteja unayempigia hapatikani kwa sasa. Tutamtaarifu kwa ujumbe mfupi mara atakapokuwa hewani. Atakuwa hewani lini? Sasa nisikie. Binti nisikilize. Ushauri wangu katika hili, rudi kwa Bwana, mwambie najua utatenda nini, mimi nakuachia wewe, maana ni jema. Ni jema lina sura gani? Mungu mimi sijui. Kwa sababu shida yetu iliyoko ni hii, tunataka baadhi ya mambo yafanyike kama tunavyotaka sisi, wakati Mungu anataka yafanyike katika ubora. Haleluya. Sijui kama unanielewa vizuri hapo. Ni aina mbili tofauti kabisa. Ndio maana kiongozi anatakiwa awe na macho tofauti. Unasema Filipo kosa lake ni nini? Alitakiwa achanganye vitu viwili. Sikia sentensi hii vizuri kusaidia. Kanisa na taifa linataka watu makini wanaojua kuhesabu, lakini wanaojua pia kuchukua tahadhari, lakini watu wanaojua imani. Haleluya. Haleluya. Mfano hivi tunavyoongea kwenye makambi hivi, tumekaa hivi hapa. Jamani, hivi tulivyo sasa hivi hapa. Ili gonjwa lililokuja kama tungeliendekeza, tungekuwa hapa sasa hivi. Imani na tahadhari vichanganywe. Ukichukua kimoja tu umeondoka. Unasema unamaanisha nini mchungaji? Angalia tu Yesu alivyofanya. Anasema hapa kuna mtu mwenye mikate, anasema ileteni hapa. Inaletwa, inabadilishwa, inatosha watu wote. Mungu atusaidie sana. Wewe umekuwa na msongo kwa sababu kuna vitu havijaenda kama ulivyokuwa unafikiria wewe. Mungu anajua, na Mungu alijua yangekukuta hata kabla hayajatokea. Wewe unasema mume wako huyo anakusumbua sana. Mungu alijua kabla hujachumbiwa. Maana yeye anaona kule mbele kabisa. Wakati ndume inakuja inaongea vizuri, alijua. Wewe unasema huyo mwanamke anakusumbua. Mungu alijua mapema kabisa. Cha msingi ni kurudi kwake na kumuuliza, Baba, kuna kimeo kiko hapa, huwa tunakifanyaje mfalme wa amani? Anakuambia hicho nitakibadilisha kwa mkono wangu. Haleluya. Haleluya. Yule mtoto wako ambaye anavuta bangi, anakunywa pombe, umeshindwa kumsaidia, unasikia na matendo machafu, nikwambie, kumfokea hakusaidii. Ameshakuwa mtu mzima yule sasa hivi. Ana maamuzi yake mwenyewe. Cha kufanya ni nini? Piga magoti. Unasema mchungaji, nipige tu magoti. Piga magoti, mwambie Yesu. Huyu aliyeweza kuibadilisha mikate michache ikalisha watu 5,000, atakatumia kaimani kadogo ndani yule mtoto kubadilisha maisha yake kabisa. Asiwe kama unavyofikiria wewe. Filipo alikufa mwaka wa 80 baada ya Kristo. Filipo mpaka sasa hivi kuna utata mkubwa staili ya kifo chake, maana kulikuwa kuna Filipo karibia watatu ambao walikuwa wamefanya kazi ya injili mwishoni mwishoni. Lakini simulizi nyingi zinasema hivi, alikufa kwa kusulubiwa msalabani. Wengine wanasema baada ya kusulubiwa akiwa pale, maana kuna tukio la ajabu linasimuliwa, wanasema alisulubiwa yeye na Bartolomeo ambaye nitaongea habari zake hapo baadaye. Wanasema hivi, wakati Filipo yuko pale msalabani na Bartolomeo kule Uturuki, simulizi zinasema waumini walipiga kelele wakisema, mfungue Filipo, mfungue Filipo, mfungue Filipo. Na kosa lake ilikuwa ni nini? Filipo naye pia alimhubiri mwanamke mmoja ambaye alikuwa ni kiongozi, mume wake ni kiongozi pia kati ya wale viongozi wa majimbo. Kwa yule kiongozi akaamua kulipiza kisasi kama alivyofanya kwa wengine. Kwa waumini, kwa kumpenda Filipo, wakapiga kelele, wakakusanyika wengi, wakasema aachiwe Filipo, aachiwe Filipo. Wanasema yule kiongozi kwa kuona nguvu ya waumini akamwambia askari, nenda ukamfungulie Filipo kwenye msalaba. Wanasema Filipo akakataa, akamwambia msinifungue mimi, mfungueni Bartolomayo.
Ungeweza wewe hiyo? Mmetundikwa wawili, unasema mimi niacheni, mfungulieni mwenzangu. Wanasema ndipo Bartolomeo akatolewa katika ule msalaba, akabaki Filipo. Na walipoona hafi, ndipo wakaamua kumpiga mawe akiwa msalabani. Wataalamu wa historia wanasema ndio maana katika kumbukumbu kuna maneno mawili. Kundi la kwanza la wanahistoria wanasema alikufa kwa kutundikwa msalabani. Kundi la pili linasema alikufa kwa kupigwa mawe, kwa kuwa huenda matukio mawili haya yalimpata. Filipo mwenye moyo wa pekee sana. Haleluya. Leo ametufundisha kitu ya kwamba hata kama hujui Bwana atafanya nini, msikilize yeye, maana ana makusudi mema. Naomba usimame tunapokwenda kwenye kuomba sasa. Sikiliza maneno haya. Sikiliza maneno haya. Wakati uko umesimama, sikiliza maneno haya. Rafiki yangu uliyesimama na yule ambaye unanisikiliza, mimi sijui wakati huu unaposikiliza maneno haya unapitia changamoto gani ngumu ambayo unaona kana kwamba Bwana amekuacha. Mimi sijui. Mimi sijui kwamba kuna kitu gani ambacho unaona ni kizito mbele yako. Inawezekana kabisa kuna mradi uko mbele yako, lakini kiwango cha fedha ulicho nacho hakitoshi. Kuna uwezekano kabisa kuna mahitaji yako mbele yako, ada za watoto, kodi ya nyumba, ukiviangalia na kile ulicho nacho unaona kama vile havitoshi na woga umekuingia. Inawezekana we ni mwanafunzi, ukiangalia maksi zako haziwezi kukuvusha inavyotakiwa. Inawezekana ada ya chuo huna. Inawezekana hivi tunavyoongea kuna kitu unakiona mbele yako, lakini ukiangalia fedha ulio nayo na mradi ulio nao na ile project iliyoko mbele yako unaona havilingani kabisa. Wewe unanisikiliza sasa hivi ukiwa katika ugumu na uzito wa namna hii, ninakuambia sikiliza maneno haya. Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Bwana amekusudia kukupatia tumaini. Haleluya.
Kesha
Tunachokwenda kukifanya sasa hivi hapa ni maombi ya kufanya kile kizuri kidogo kitoshe.
mwanangu,
Haleluya. Ikiwa uko hapo unasema, mchungaji, ndani ya moyo wangu ninasikia kupungukiwa kiuchumi au kiroho, lakini nahitaji ule mkono uliobadili samaki wachache na ile mikate uniguse na mimi, vya kwangu vikabarikiwe.
alinipa
Hata kama kuna kaushindi kadogo katika maisha yangu ka dhambi, Bwana akatumia hako kunishindia dhambi nyingine zote. Naomba utembee uje hapa mbele. Sijui una mzigo gani, ulete kwa Yesu. Tembea.
waweza takaswa mioyo
Tembea. Sijui ni kitu gani, mimi sielewi, ila wewe unajua. Tembea. Inawezekana ni biashara, tembea. Inawezekana ni ada, tembea.
wiwa
Inawezekana ni afya, tembea. Ile mikono iliyoponya iko katikati yetu leo kwa njia ya Roho Mtakatifu. Tembea.
aliondoa
Sina kitu chema, sina
sina kitu chema kubwa ni neema hivi nitafua mavazi kwa damu
Kidogo wakati huo mchungaji Ibrahim akiwa anatembea kuja hapa mbele, kuna kundi maalum ambalo natamani tulifanyie maombi special. Unisikilize kwa umakini ili ukichukua hatua uchukue hatua sahihi ya kuja mbele zaidi. Wewe ni mtu ambaye kila ukifikiria kufanya jambo la kimaendeleo unashikwa na woga mkali mpaka unaacha. Ninakuomba wewe, piga hatua, sogea hapa mbele. Narudia, ukifikiria kufanya jambo la kimaendeleo kuna woga mkali unakushika, piga hatua wewe uje hapa mbele. Kumbuka mimi sikujui, lakini Mungu yeye anakufahamu. Kuna woga mkali unakushika mpaka unaacha kile kitu. Nikisema woga mkali namaanisha ni woga mkali. Yaani kinachokuja akilini mwako ni ubaya tu wa kile kitu, hakuna uzuri unaokuja, mpaka unaogopa kabisa. Ndugu zangu wote mliopiga hatua na kuja hapa mbele kwa namna yote ile, kwa wito wote ule, Bwana anakwenda kuwabariki kweli kweli.
Sina msaada ila kwako pekee, kama kwangu
Ninawakumbusha hili tule kiapo hiki mbele za Mungu. Atakapokubariki usijiinue wewe. Kumbuka kumtukuza yeye. Haleluya. Haleluya.
umefichwa, nifanyeje Baba?
Maana siku ya kujiinua kwako ndipo anguko lako. Muinue yeye, ndiye aliyekutendea.
Sasa
Tunapoendelea na wimbo huo, fumba macho yako.
naamini Yesu alikufa, alimwaga damu yake nitoke dhambini.
Yesu, imba naamini mwana wako,
Naamini mwana wako, nipe nguvu zako, nijazie mahitaji katika saa hii.
nipe nguvu, nijalie mahitaji.
Wakati tunapokwenda kuomba sasa, kila mmoja pia anaweza kuendelea kuomba akimweleza Yesu hitaji lake, maana kila mtu amekuja na mahitaji yake, lakini aliye daktari mkuu anakwenda kutenda.
Nipate neema
Ninawapa dakika 3 wakati sasa tunanyenyekea kiti cha enzi na kila mtu akiomba.
sasa
Endeleeni kuomba.
naamini Yesu alikufa, alimwaga damu yake nitoke dhambini.
Baba yetu wa mbinguni, asante kwa rehema zako katika makambi haya. Asante kwa sababu wewe ni mwema. Upendo wako umevuka mipaka. Kuwepo kwetu hapa ni kwa sababu ya neema yako. Hakuna wema wote tulioutenda, lakini ulituvusha kuingia mwaka huu kwa sababu ya kwamba tuweze kupona. Huenda tungekuwa tumepotea, Acha kazi yake, shughuli zote wamefunga, ila wamekuja kukusikiliza wewe. Na mchana huu tunakusihi na kukuomba ya kwamba tutakapoanza hiyo biashara na wale ambao wana mipango ya kufanya mambo mbalimbali ili kutukuza jina lako, nenda ukawafungulie, nenda ukawabariki. Ikiwa ni ugonjwa, kuna mama baba yuko hapa analia, kila mtu yoyote anahangaika kwa sababu ya ugonjwa. Yesu uliye daktari mkuu, nenda ukaponye mchana wa leo. Ikiwa ni biashara, watu walisha katika mitaji, huenda Yesu tulikuacha, lakini leo tumepata kanuni ya kufanya biashara na wewe. Kabariki biashara yetu, ukatufanye kuwa vichwa na wala sio mkia. Mchana leo ponya akili zetu, ponya mawazo yetu, ponya watoto wetu, ponya wake zetu, ponya waume zetu, tuweke huru kweli kweli na ufukuzie mbali ila zote za mwovu shetani. Mchana leo iwe ni kila mmoja kufunguliwa kwake. Natembea akiamini kwamba Bwana umeniponya. Zungumza nasi tunapoenda kufunga sasa ombi hili. Asante kwa kumleta mtumishi wako Mbaga. Asante kwa kuwaleta wahudumu wote wa makambi haya. Asante kwa kutupatia nafasi kwa washiriki wote kuja kusikiliza nafasi hii, maana hii ni fursa. Tukitoka hapa tutakuwa tumepona. Bwana, tumekubali kufanya matengenezo ya kweli. Sasa tumekubali ya kwamba wewe utakuwa Mungu wetu. Katutendee, tunaamini, tunaomba na kushukuru kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Bwana awabariki.